Tumerudi kwa moto na radi kwenye himaya ya habari 254 TV ikishirikiana na Bonga Tube, achia mbali Bonga Boli. Inakuwaje mzee?
Ya, naona muda unayoyoma.
Naam.
Zoezi la uchaguzi nchini Uganda bado unaendelea. So tunasubiri kutangazwa kwa Museveni, maanake sioni kama kutakuwa na mabadiliko ya matokeo ya zoezi la uchaguzi.
Naam.
Kwa hiyo inategemea ni wangapi wataumizwa tu.
Bana, kuna hili jambo la urathi. Tuseme kwa mfano kama mwenda zake ameandika kwenye karatasi akasema kuwa tuseme kama ni alikuwa ni bwenyenye ama alikuwa na mali fulani, ambapo anaandika kwenye karatasi alafu anasema kuwa kipande fulani cha ardhi ama tuseme mihela zitaendea so and so kwenye familia. Sijui we issue ya urathi wewe unaichukuliaje?
Wanasema ni lazima, maanake ni swala la kikatiba ama sheria, lazima iheshimiwe, lakini huwa kuna mambo ambayo yanajitokeza kutegemea na mazingira ambayo hayapo kwa wakati huo. Unajua sheria pia huwa kuna loopholes nyingi sana, inategemea na sheria jinsi ilivyo na kesi yenyewe inakaaje. Na unajua Kenya kuna wanasheria ambao ni wakora wakubwa mno na wanashirikiana pia vile vile labda na baadhi ya mahakimu ama majaji nchini.
Naam. Aha.
So kesi ni nyingi, unaweza pata umeandika, kuna wale ambao hata wanazungumza tu. Mi kwa mfano babu yangu alisema tu, hakuandika chochote. Mza baba alisema huyu atachukua hii, huyu atachukua hii, atachukua hii, na kwa wakati utakapofika sasa huyu atachukua hivi. Hakuandika. So ole wako iwapo kwa vyote vile utakwenda kinyume na kwa utaachiwa, ndio, lakini sasa unajua hatimaye utaumia, unaona.
Hakuwa
So katika hili mfano hai ni kesi ya Jaji Majanja.
Aha.
Umeona saizi kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, mambo anasema mwanake alikuwa ni jaji na kitovu cha asili yake ni kule Ikolomani, unaona eh?
Naam. Kakamega sio?
Ya baada ya kuaga sasa, kumbe kwenye will urathi aliandika kwamba nitakapoondoka mali yangu iwe katika mikono ya ndugu yangu mdogo ama mdogo wangu ambaye atachukua opportunity ya kulinda ama kulea wazazi wangu. Tetesi zipo kwamba mamake aliaga akiwa mdogo, lakini sasa kuna mama ambaye alikuja, of course inaeleweka.
Mama mlezi sio?
So nimeona baba mzazi akilalama kwamba nina sijui maradhi ya kansa, nina sukari, mama pia ni mgonjwa, nahitaji matibabu, so naomba mahakama iachilie hizi fedha angalau zinisaidie ningali hai, pamoja na nakubaliana vile kijana wangu aliandika. Lakini sasa ndugu zake unaona wamejitokeza sasa kwa ajili ya kusema pia wanataka wewe sehemu ya mgao wa angalau wapate kitu kutokana na jasho la ndugu yao, unaona.
Aha.
So ni watu ambao pia wamekuja kudai kwamba ni kwa nini huyu ndugu yetu mmoja tu atachukua kila kitu na ikienda kwa mikono yake huenda tukakosa, unaona. So kuna sababu ya jaji marehemu kuandika kuwa iwapo angetoka ama angeondoka, ndugu yake achukue usukani na sio hao wengine, unaona. Unaweza kuwa unajua kile mtu na tabia zake, na ni yeye mwenyewe aliandika, si ati kwamba okay, hata kama alishawishiwa ama aliandika, manake ule ni jaji yule ambaye mtu alikuwa na akili zake timamu, ameamua kesi nyingi sana mahakamani kutatua fitna.
Ah. Naam.
So nasikia dada yake pia ni mmoja wa wahusika ambao amejitokeza, amekula alikoeleka na kuja mbio, anataka pia shares. So inakuwa ni matata. Kuna pia kesi ya bwana Michuki, familia yake, nimeona the daughter pale, sijui ni somebody Wanjiku, kitu kama hicho, na ndugu zake wale administrators wameanza kuvurutana kwamba matumizi ya fedha inakuwa ni shida, na mwisho wa siku wale custodians ambao wanapewa nafasi kwa ajili ya kufanikisha yote, huwa wanaitwa aje katika kitaalam? Kuna jina hapa. Huwa wanavuruga mambo kutumia mawakili angalau ili walau wao pia wazidi kufanya nini, kukamua. Umeona kitu ambacho kimetokea familia ya Njenga Karume,
Karume na hata Kirima family.
Kirima, unaona. So hizi vitu huwa zina kasoro. Ikiwezekana ni vizuri mzazi by the time anatoka ama mtu anatoka anakuwa na kukabidhi, chukua.
Mapema. Lakini sasa shida tena kukabidhi mapema, unaweza kuwa unadhani unaenda na kumbe ni sasa ndio Mungu anataka kuongeza miaka ingine 20. Na yule ambaye ulimkabidhi pia naye akaondoka. So watu wako wakina labda mke wake ama bwana wake wakaja tena pia wakasani wakaanza kuvuruga.
Aha.
Unaona sasa hiyo mistrust. What if huyu jamaa angeandika kwamba mali hii iendee wapi? Orphanage. Eh? Ama itoe msaada kama wazungu wanavyofanya. Mtegemea cha nduguye hufa maskini, yaani watu wazima wamemea ndevu ama ni watu wazima wamenyonyesha, wanapaswa kukaa chini na kuamua mambo ambayo ni ya msingi katika jamii. Ikitoka upate sawa, sio lazima uzipate, unaona? It's not a must. So sijui ni wivu tu ambayo na tamaa yeah.
Lakini kwa mujibu wa katiba ya Kenya, si huo wanasema hata mtoto wa kike ana haki ya kurithi chochote kutoka kwa wazazi ama familia yake?
Kurithi si ya ndugu yake, labda ya mzazi,
Lakini ile ni pesa familia maybe.
si ya familia, ni ya mtu binafsi. Hakuwa na watoto, hakuwa na mke. So, hakuwa na watoto, hakuwa na mke.
Oh, jamaa kuwa na watoto huyo.
So akasema hizi fedha za huyu. Ni sana mtu akisema mimi nakupa hii laptop ama nimekuona nimekupa hii microphone, kesho mtakuja kuanza kuitisha. So if at all ingekuwa ni mzazi, hapo sasa kungekuwa na wrangles, watoto wote lazima wapate kakitu, unaona eh? Lakini maadamu ni ndugu, yule aliyemteua ama yule aliyeamua ni huyu, ndiye nitakana fanya nini, azichukue, unaona? Na yeye mwenyewe ndiye ataamua from there kama atasaidia ama atasaidia. It's just like a token or reward, unaona? So kama ni ya mzazi, that's a different case. Ama wazazi wangekuwa wameaga, that's a different case kwa mtazamo wangu. Lakini sasa hii lawyer wanataka kucheza hapa ndio pia wavune. Unajua lawyer pia ni watu wa shortcuts, ni watu ambao wataalamu wa kukumbatia haramu.
Kwa maana kuna zile information which are pieces of information ndio ambazo zipo katika public domain, ambapo wanasema kuwa familia wana lawyer na vijana kaka za huyu jamaa ambaye ameachiwa mali pia wana lawyer. Sasa wanavurutana pale.
Ni lazima sijua lawyer hata kumuita, bora umlipe, mwambie hii kitu nilikuja nikapata mlangoni kwangu hapo hivi mtu ameweka ni kama ana sababu za mzee. Leo atafungua file alafu aanze kutetea. Si hata anakutetea kwa sababu anakupenda ama anakusaidia. Ye kazi yake yako, ye yuko pale kuvuna mzee, unaona? Anaanza kuleta issues. What if huyu jamaa angefika pale na ni usiku ni giza, alafu ikanyaga teguke aumie. Yaani anaanza kufabricate mambo tu, unaona? Yaani kutengeneza kesi ionekane kwamba kitu ni serious. And you see mahakamani hisia hazisaidii.
Emotions.
Kelele haisaidii. Pale wanataka facts. Unaona? Ilitendeka na unajieleza vizuri taratibu. Mwisho wa siku jaji ataamua, unaona?
Naam.
And the judge is what he ate in the morning. Inategemea aliamkaje. Na pia Kenya pia tulikuwa na visa vya majaji kuhongwa. Nakumbuka wametajwa wengi, siwezi nikasema wengi sana.
Aha. Ndio.
So it depends with how we take it at the end of the day. But hii nchi, kitu kidogo hivi inapindwa, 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 inapindwa. You waste a lot of time for nothing. Unaona? Kesi na wewe unasema nini? Mpaka maiti. Maiti anaweza kaa mortuary for over one year.
Watu wakipigania mwili.
Mume anataka, na mke wanataka, mke anataka aenda mzike mumewe, mara sijui, alafu wanafiki wale wachochezi wanatoka, wanakuja kimya kimya, wanaanza kuchochea mambo, unaona?
Naam. Aha.
So it has been there. Maiti na kaa mortuary, expenses ndio hizo, mpaka hata mnachoka na mambo na msiba, unaona? Mara itakana aziko kwa Ireland, Ireland ina kesi, a lot of stuff.
Lakini
So that's why you must make everything squarely ungali hai mapema.
Unaweka wazi. Lakini huwa wanaongea kuhusu the next of kin. Sasa the next of kin ni wale ambao wanaweza faidika ama tuseme wanaweza faidika na mali ya mwenda zake, unaona. Tuseme anaweza kuwa ni mzazi, ndugu.
Ina depend. Unaweza amua hata jirani, unaweza amua hata kupeleka shuleni kama msaada.
Oh.
Unaweza amua hii compound yangu nimeiconvert kuwa orphanage ya wanyamapori. Unaona? Unaweza amua nikitoka basi iwe ni police station. So ndugu zako wakati wamengojea mkono wa fisi kuanguka, Wanakuta wamebaki wamekula huu, unaona?
Mm. Mm.
Ama ndio wanasema mtegemea cha nduguye hufa maskini, unaona?
Ufa maskini. Mm.
So kama ni mzazi mnaweza pigania, lakini kama ni ndugu aliamua directly, labda wanachelewesha tu kesi na kupoteza muda ya kuchelewesha pesa.
Mm. Mm. Aha.
It was around 22 million. So kila mtu anataka mgao.
Ah, hiyo ni hela ndefu.
Na mbona mzazi amesema tu mimi naunga mkono
Hiyo ni pesa nzuri eh. Mm.
will.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa ni mali ya familia, that's a different case.
Mm. Naam.
Mali ya familia na kuna will imeandikwa, unaweza kuja kai challenge kusema ni kama walishawishi mama ama walishawishi baba, unaona?
Mm. Aha. Mm. Baba ndio. Mm.
Na hivi haikuwa sawa, tunataka iwe 1 2 3, mtaambiwe nendeni mkae mkasikilizana.
Mm. Mhm.
Hiyo nakubali, hata mimi naweza challenge nikihisi kuna kitu ambayo haiendi sawa, unaona? Lakini sasa hii ni ndugu ameamua direct.
Mm. Unajua
Labda huyo dada yake labda alikuwa mtu hovyo tu mahali huko ambaye ndugu yake wasikizani, unaona?
mm.
Ama yule ndugu mwingine alikuwa tu mtu msumbufu tu, ameokotwa from nowhere kuja kusumbua hapa na pale, unaona?
Ameshawishiwa maybe. Mm. Mhm.
Yeah, so the people in family who have never even helped their own parents. Mzazi mpaka anaenda kaburini hajaimsaidia. Kwanza yeye ndiye mzazi ndiye anazidi kumsaidia mpaka na wajukuu wake.
Aha.
Unaona sasa?
Naam.
So hii mambo ya black tax hii ndio imetuharibu as Africans.
Mm.
Na hapo ndio labda lazima tunyoshe mambo. Kesi ni mingi.
Wanaita kodi nyeusi. Sasa unadhani ni sababu zipi ambazo zingepelekea jamaa huyu, ijapokuwa kwa kiuhalisia hauwezi ingia kwenye akili ya mtu alafu upate kujua anafikiria kuhusu nini, kwa maana next of kin, kile ambacho huwa kinakuja kwenye akili ya mtu ni wazazi wako ama mkeo, ama hata kama una mke ama mtoto unaweza mwachia mzazi, unaona.
Labda aliangalia condition ya wazazi, akaona hapana, pale ndio kuna nguvu ya kuwasaidia.
Mm. Oh.
Unajua pia mtoto ambaye ukiona mtu amemwachia mzigo amejua huyu anaweza kuwa responsible akasaidia wazazi, alafu anawapenda kwa dhati.
Oh. Mm.
Kuna there are some kids ambao hata wanaweza hata kukuua.
Mm.
You see, tumbo iliyozaa Cain ndio ilizaa Abel.
Mm.
Tumbo iliyozaa Esau ndio ilizaa Yakobo.
Mm.
Hiyo tumbo ambayo imekuzaa wewe, mwenyewe wote mmezaliwa ni siblings, eh?
Yes.
Lakini mmoja wenu ana roho ya Cain, mwingine ana roho ya Abel.
Mm.
Unaona? Those are two different people from the same womb.
Different people. Mm. Yes.
Nyinyi mkikaa hivi mkiangaliana hivi mnadhani ni ndugu. Kumbe mmoja ni mtoto wa nyoka, eh?
Mm.
Spiritually. Mwingine mtoto wa ahadi.
Mhm.
That's why unasikia ndugu aliua ndugu yake ama mtu aliua dada yake. Kwa nini? Ni roho ile ya Cain.
Mm.
Wewe angalia kile kilichofanyika wakati wa Esau na Yakobo. Mama akasikiliza, akaambia mwingine, enda unda haraka haraka uletee baba yako chukue.
Mm.
That's why kuna a lot of struggles. Na sheria lazima iwepo kwa ajili ya kusaidia society kumove.
Mhm.
So hawa wasingekuwa na kierere kwa ajili ya kusukuma hizo vitu kwa lazima. Unaona? What is the intention?
Mhm. Ukiangalia kuna ile hali ya kufanya urathi, kuna ile mtu anatamka kinywani mwake, unaelewa, lakini kuna ile ambayo inaandikwa, ambapo mwenye mali anaandika, anasema kuwa kuna mihela fulani zimwendee so and so, kuna jumba fulani ni ya huyu, kuna kipande fulani cha ardhi ni ya huyu. Sasa unadhani kati ya hizo mbili gani ndio inaweza kuwa ni sawa zaidi, ile ya kutamkwa tu ama hii ya kuandikwa?
Inategemea dhamira ya mtu. Si mwenye mali ndiye anaamua.
Mm.
Ataamua tu kwa kufanya anavyoona ni afadhali. Unaona?
Mm.
So inategemea pia unatoka wapi. Kuna mahali mzee akitamka jambo hampaswi kwenda kinyume, na kuna wengine wanakwenda kinyume na wanapata madhara baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna yule mwingine anaona wacha niandike. Sana sana kuandika inaweza kuwa unaficha mambo mengi sana.
Mhm. Mm.
Unaficha mambo mengi sana. Na unajuaje kama yeye mwenyewe alitamka na tena baadaye akaandika? Unaweza tamka na pia bado ukaandika.
Aha. Mm.
Ama unaweza ukakosa kuandika lakini ukatamka.
Mm.
Mika babu yangu alitamka tu akasema 1 2 3.
Mhm.
Bas. Wasichana wangu wapate kitu fulani, baba zenyu watapata kitu fulani. Baada ya kuondoka, nyanya ameondoka, vijana wanakuja wanataka kuchukua sehemu zote, wanaambia a, babu alinieleza.
Mm. Mm.
Mi babu mwenyewe aliniambia hii 1 2 3, so babu alinieleza. So mimi siwezi ingia kwa mpango wa kufanya nini? Kwa pokonya mashangazi chochote.
Mhm. Aha.
Mimi siwezi pokonya shangazi chochote kwa sababu ilikuwa ni mali ya mzazi. Na kwa mujibu wa katiba ya nchi kila mmoja lazima, okay, hata apart from unaona,
Mm. Mm.
Wao wenyewe kuamua kwamba hawatutawapa ardhi kwa sababu ni wasichana. Inategemea katika unatoka wapi. Kuna maeneo fulani ya nchi hii mwanamke hapaswi kurithi chochote katika especially land. Sheria sasa inasema lazima mtu apate sehemu.
Ndio.
Awe mtoto wa kike ama wa kiume, kwa sababu nyinyi wote equality. Unaona? Lakini sasa hii land ni ile ambayo imenunuliwa, hata sio ancestral land. Ancestral land inaweza kuwa different. Mnaweza kaa kama familia kiukoo mkasikizana ikaisha hivyo. Lakini ile ambao babu ama baba alinunua, hiyo ni ya kila mtu. Hata kama mmoja wa ndugu aliondoka ama aliaga, watoto wake wanaweza kuja kuclaim something.
Naam.
Watasema okay, sisi huyu alikuwa ni babu yetu, mama yetu alikuwa ni mtoto wa tatu ama wa nne, unaona, aliaga, hawa wamepata, wanapatia watoto wao, na sisi mama yetu yuko wapi?
Bala.
Utashtaki kaburi tena. Nasema kama mnapata, hawa nao pia wapate. Unaona?
Ibada ni mazungumzo pevu ndani ya Habari 254 TV. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hizi tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Kule Uarabuni wanasema talata kumaanisha tatu. Habari 254, Bonga TV Media, achia mbali Bonga Boli TV. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.